Hiyo what's up 245 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa ya Media. Kazi toga ni ile ile tu kuweza kuunlock zile mfuatano zote kama ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa color sayana rangi, na hiyo itakuwa kama tushajiunga na sisi na zile mfuatano zote kali ambazo na deserve kuweza kuzipata kutoka kwetu. Nazungumzia tinga namba moja, sisi kama Elly Media tutakuwa na mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzi access. Ya bana, za told you before, mambo ni mengi, muda ni mchache, na nategemea kunavyo vitu vingi ambavyo una deserve kama wewe kuweza kuvipata kutoka kwetu tinga namba moja. Utafanya vipi? Endelea kwa karibu na sisi na mwishoni mwa video hii as I told you before, so kuniwekea maoni yako comment section. Kumbuka kula kushare pamoja na kusubscribe pia. Utakuwa ni mwaka tatu ambao umeweza kutisha kinoma noma. I think you already know what it is. If you got a comment, please don't forget to put your comment kwa comment section. Nipende kutoa shout kwa wetu kutoka na mipaka ya 244 Kenya, mmekuwa mna show love like nobody's business. Moja kati ya story ambayo inazidi ku make headline kinoma noma katika mitandao ya kijamii ni ile story ambayo inamuhusu msanii wa muziki wa R&B, si mwingine ni mtu mzima Christopher Morris Brown, wengi tukimfahamu kama Chris Brown, mmoja kati ya kijana ambaye tunaweza tukasema kwamba ni GOAT wa muziki wa R&B kwa maana ya greatest of all the time, kwa maana ya GOAT. Tunaweza tukamuita mbuzi kwenye upande wa muziki. Ni mmoja kati ya watu ambaye anazo rekodi nyingi, male R&B artist ambaye amepata mafanikio makubwa kwenye career yake toka pale ambapo alianza career yake ya kimuziki, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2002 alipotoka na ngoma yake ya kwanza ambayo ilifahamika kama Excuse Me, moja kati ya ngoma ambayo iliweza kumpatia mafanikio makubwa. Lakini pia anazidi kuingia sana ndani ya muziki wa Bongo Flava pale ambapo inakuja mashup moja ambayo imeweza kuacha watu midomo wazi mapema leo na yule hitmaker wa ngoma ya Single, si mwingine mtu mzima Rajabu Abdulkarim, namzungumzia CEO record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, wengi tukimfahamu kama HARMONIZE Monenga Jeshi Tembo CA. Ebana, mashup hiyo kama ambavyo nimeweza kukuambia kumuhusu mnyama mkali Rajabu Abdulkarim CEO record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, mtu mzima HARMONIZE Monenga Jeshi Tembo, ni baada ya kuwa amebadilisha DP yake na akawa ametoa picha yake na ameweka picha ya mtu mzima Christopher Morris Brown au tukimfahamu kama Chris Brown. Lakini pia ukiachana na HARMONIZE kuweza kumweka Chris Brown kwenye DP, bali kunayo screenshot ambayo inatembea kinoma noma ikiwa inaonyesha pia HARMONIZE wakati ambao ameweza kukaa kwenye DP ya mtu mzima Christopher Morris Brown, wengi tukimfahamu kama Chris Brown. Bana, nimejaribu kupita katika ukurasa wa mtu mzima Christopher Morris Brown, wengi tukimfahamu kama Chris Brown, yule CEO record label ya CBE Entertainment, wengi tukifahamu kama Chris Brown Entertainment, moja kati ya record label ambayo imekuwa ikisimamia muziki wake. Nimejaribu kupita kule, kitu ambacho nimeweza kukutana nacho, sijakutana na mtu mzima Christopher Morris Brown akiwa ameweka DP hiyo. Pengine aliweka kwa muda afa akatoa, na sijajua ni kitu gani ambacho kimechagiza kwa namna moja ama nyingine screenshot hiyo kwanza kutembea ikiwa inamuonesha mtu mzima Rajabu Abdulkarim CEO record label ya KMW kwa maana Konde Music Worldwide, mtu mzima HARMONIZE Monenga Jeshi Tembo akiwa amekaa kwenye DP hiyo. So let us all see what happen, lakini kikubwa ambacho nakitegemea za told you before, nategemea maoni yako yakidondoka kwa comment section, utakuwa ni wakati ambao umetisha like nobody's business. I think you already know what it is. As I told you before, kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza pia itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na yote kwamba tushajiunga na sisi na zile mfuatano zote kali ambazo na deserve kuzipata kutoka kwetu tinga namba moja, nazungumzia Elly Media. Utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzi access. Kama ambavyo tumekuwa tukifanya from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule wenye moto mkali ambao umekuwa ukideserve kuweza kupata kutoka kwetu Elly Media. Kama Elly Media tumekuwa ni wana ambao tumekuwa tunahakikisha tunakuletea unyama huo na kila kitu kimekuwa kinaenda like nobody's business. Bana, vitu ni vingi, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini pia nategemea watu wengi pia watakuwa wako nyuma yetu kuhakikisha tuna Wanatupatia kile kitu ambacho tumekuwa tuna deserve kuweza kukipata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Bana, wakati kitu ambacho pia inabidi nikusane nacho this time around ni the way ambavyo muziki wa Harmonize unazidi kwenda kule ambako watu wengi walitegemea utaweza kufika, kutokana kwamba ngoma yake ya Sing Again, moja kati ya ngoma ambayo aliimba akiwa amelenga kile kitu ambacho kimekuwa kinaendelea kupropel kwenye maisha yake, kwa maana ya maisha yake kuweza kuachana na mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, wengi wakimfahamu kama Mbapau na vitu fulani kama hivyo. Baada ya kuwa ameachana naye, aliamua kucompose ngoma, kuingia studio na kuweza kuchora ngoma ambayo aliweza kuipa jina la Sing Again, na humo ndani ameweza kuportray ujumbe mwingi sana akiwa anaelezea hisia za mama yake ambazo aliweza kumwambia kabla yeye haja fall in love na Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim. Lakini pia kunavyo vitu vingi ambavyo ameweza kuvinena mle ndani, na kwa asilimia karibia 98 ameweza kutumia lugha ya Kiingereza. Pengine ndicho kitu ambacho kimeweza kuchagiza kwa namna moja ama nyingine kufanya ngoma hiyo iweze kwenda viral na kuweza kupata mapokezi makubwa, most especially kwenye upande wa Afrobeat, kwa maana ya pande tofauti tofauti West Africa imeweza kupata mapokezi makubwa, huku rafiki yake wa damu ambaye anafahamika kama Skales all the way from Nigeria akiwa ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kufanyia remix ngoma hiyo na kuweza kuhakikisha zile verse na zile verse za zile verse. Lakini pia si tu mtu mzima Skales, mtu mzima Marioo pia wengi tukimfahamu kama Toto Badi, mmoja kati ya CEO wa record label ya Bad Nation all the way from 245 Bongo Tanzania, pia ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kuonyesha hisia zake za wazi kwenda kwa msanii Rajabu Abdulkarim kwa kile ambacho anakuwa anakifanya, kuweza kukielewa na kuweza kusupport na kusema kwamba tayari ni mmoja kati ya watu ambaye ameshaingia booth na kuweza kutengeneza remix ya ngoma hiyo. Pengine tutegemee kuona ngoma hii ikipata mapokezi makubwa na kila kitu kikawa kinaenda like nobody's business. I think you already know what it is. If you got a comment, please don't forget to put your comment kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni tunaona maandishi chini vile ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza pia itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa hayana rangi, na kila kitu ambacho una deserve kuweza kukipata kutoka kwetu Tinga namba moja utakuwa ukikipata kutoka kwetu hapa Tinga namba moja. Bana, kunavyo vitu vingi najua ambavyo unategemea kuweza kuvipata kutoka kwetu. Nitaweza ni kuunlock kila kitu vile ambavyo kinazidi kutokea, lakini vitu ni vingi, muda ni mchache bana. Usisahau kuweka maoni yako comment section, kumbuka kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma bana. Nipende kutoshati kwa wanetu kutokea pande tofauti, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, mmekuwa mnatusupport kinoma noma. Gara no more to say, barabara kan said thank you for each and everything na sign out boom shakalaka.